Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mulembe vosi. Mimi nataka kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa hii nafasi ya kuja hapa siku ya leo, na pia gavana ambaye pia ni rafiki yangu, gavana wenyu hapa Bungoma. Nishukuru spika wangu ambaye ni Spika Wetangula, na pia Prime Minister ambaye pia ni rafiki yangu, na yeye ashatembea kule kwetu Murang'a, lakini mimi ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Nataka kushukuru kanisa kwa sababu mmekuwa na nafasi nzuri ya kutuombea, na pia ile preaching ambayo mmetupa siku ya leo, kama sisi ambao tulikuwa pande ingine, lakini rais kwa upendo ambao wako nao na pia na moyo mkubwa sana akatuita akasema sisi ni watoto wake, na kwa sababu yeye anasema anasoma ile Mathayo 5:9 ambayo ni heri ambao ni wapatanishi ili waitwe watoto wa Mungu. Sasa basi sisi tukakaribishwa na tunafanya kazi na rais. Umetukaribisha hapa siku ya leo. Mimi ningetaka kusema machache sana siku ya leo. Nisema ya kwamba tuko na kiongozi wa nchi ambaye anawapenda sisi wote. Kwanza niseme yeye amefuata mfano wa Yesu Kristo ambaye alikuwa anaenda kila pahali akitenda mema. Akija kule kwetu Central Kenya kwa mlima anatenda mema. Nimekuja hapa nikashuhudia ametenda mema ama hajatenda mema hapa? Basi tumpigie makofi mazuri. Mimi nataka kusema pia kwa wamama, wamama mpo? Wamama hai. Kama kuna kiongozi pia ameshikilia wamama ni huyu ambaye ni kiongozi wetu Rais William Ruto. Mimi sasa wakati tulibaki na chama cha Jubilee, mimi ndiyo Jubilee Party leader, na tunasema hata wamama wanaweza ama hawawezi? Wamama wanaweza. Na tumeona mfano mzuri, rais ametushika mkono, na mimi nataka kukuambia rais, be our mentor. Tunataka tufuate zile nyayo, tushikanishe Kenya yote, kwa sababu Kenya akiwa kule Coast ama hapa Western ama Rift Valley ama kule mlima, Mkenya ni Mkenya, na tunataka maendeleo ifike katika nchi yote ya Kenya. Nimeshukuru jana vile niliona barabara huku, governor umefanya kazi mzuri, mpigieni governor makofi. Nikafika kule kwa town nikaona mataa, nimeona barabara zimeanza kushika, na tukiongea na rais pia tukasema ile mpango ya last mile pia ifike katika nyumba zenyu, ili kila nyumba hapa ikuwe na stima, na sio itakuwa sawa. Kwa hivyo mtuombee, tushikane pamoja, na sisi tunataka kusema tunaomba Kenya iwe na amani, tunaomba umoja, kwa sababu umoja ni nguvu, ili watu wote wakuje pamoja, tushikilie rais, kanisa mtuombee, vile mmeshikana all denominations tukakuja pamoja, because you believe in one God, it is not your denomination. Even us, we want to come together because we believe in one president and one leadership in this country. May God bless you so much. Na vile nimekaa hapa nimeona ni vile ni miaka imeenda kidogo, vile niliona dance ya jana kule nikaona ningetaka mzee wa hapa, lakini miaka ishaenda. Lakini kwa sababu niko na wasichana na tunataka watu washikane pamoja, mnataka kukaribisha wasichana wa Murang'a hapa na wenyu wakuje kule kwetu Murang'a na nchi ishikane tuwe kitu kimoja. Mungu awabariki sana, asanteni.